Alhamdulillah, amma baad. Ni siku njema tena, siku ya leo, siku ya Alhamisi, ni tarehe 24 mwezi wa 9 2020 miladia, sawa sawa na tarehe 6 Safar mwezi wa pili katika kalenda ya Kiislam 1442 Hijiria. Tuko ndani ya TV Almaarifa, TV yenu mnayopenda. Twawaomba mshiriki hapo chini, mpende ili muweze kufaidika zaidi. Siku ya leo, ndugu zangu Waislamu, watazamaji wetu wapendwa, tuko ndani ya TV hii na tuna mgeni wetu mashuhuri maalum ambaye kwamba tunamfahamu, Sheikh Hassan Gatiwi. Siku ya leo kuna mada ambayo kwamba tunataka kuizungumzia kwa umuhimu wa jamii. Ni mada ambayo kwamba ina unwani vijana amkeni. Yani alhasil, tutataka kuzungumzia kijana barobaro, lakini kabla hatujaanza ni kwamba Sheikh Gatiwi utuambie kwanza, asalamu alaikum, karibu katika TV yako hii.
Wa alaikum salam. Shukran.
Kijana huyu tunamkusudia, ma huwa taarifuhu, definition ya kijana barobaro ni ipi, ili watazamaji wafahamu.
Naam. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Nafikiri ni swala zuri, ni mada ambayo mimi binafsi nimeipenda kama kijana na vijana wenzangu pia na imani wataipenda maudhui kama hii. Kijana kama ilivyoelezwa na wanavyuoni wako walioeleza ya kwamba kijana anapewa sifa hii akiwa amebalee mpaka kwenda katika miaka 30, wengine wakasema mpaka 40. Lakini maelezo haya ama taarifu hii mimi ningependa niitoe kupitia maandiko ya Qur'an. Tukirudi katika sura ya 30, Suratul Rum, aya nambari ya 54, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutajia marahil, ngazi au daraja tatu, ambazo katika hizi daraja tatu moja ni kijana. Allah anatuambia Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwa dha'fan wa shayba.
Shaiba nao
Hii ni aya maarufu ambayo Allah anatueleza, anasema alituumba sisi wanadamu kutokamana na udhaifu kwanza.
udhaifu kwanza
Kwa hiyo marhala yetu ya kwanza kabisa ni udhaifu.
ni pale katika utoto udogo, kuzaliwa mpaka unajifundisha kuzungumza. Naam,
Naam, pale ni katika hali ya udhaifu kwa sababu hatuwezi kuongea, hatuwezi kufanya harakati zozote, tunategemea wenzetu ambao ni mama zetu.
unategemea wenzako.
Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya udhaifu ule kuna marhala ya nguvu, daraja la kwamba watu watakuwa ndipo ni strong, mtu ana nguvu zake, anaweza akajimiliki, anaweza akajishughulikia.
Ndiye huyu kijana sasa barobaro, ni miaka hapo 15, 35, 40.
Ndiye huyu kijana barobaro, miaka 15 mpaka 30, 40, mtu anajiweza, anaweza akajimudu, anaweza akafikiria, akapata mawazo mazuri.
Naam,
Kisha marhala ya mwisho Allah anatuambia kisha tutarudi katika udhaifu mwingine na uzee.
udhaifu wa shaiba na uzee.
Kwa hiyo mimi nasema katika maelezo ili vijana wanyelewe na kina mama na baba zetu, marhala ya kijana ni pale mtu atakapokuwa ana nguvu zake, nguvu za kufikiria, nguvu za kufanya kazi, nguvu za kujituma. Hii ndio marhala ambayo tunakusudia kwamba hii ndio marhala ya barobaro.
Mashaallah.
Na Sheikh Mwakidudu, nafikiri nikuulize, maudhui ni nyingi ambayo umma unahitajia. Kuna maudhui za kuzungumzia kina mama, kuna maudhui za kuzungumzia maendeleo, uchumi. Kwa nini kijana?
Ndiyo, mimi mchango wangu naweza nikasema maudhui hii tunaipa kipaumbele na tunaitanguliza kwa sababu kijana ni chombo muhimu katika jamii.
Naam. Naam. Sahihi.
Naweza kuambia tu jamii yoyote inaangaliwa kijana wake yukoje, ili ipate sifa au ipate dosari, tunamwangalia kijana yuko vipi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni marhala au ni stage ambayo kwamba tuiangazie sana, tuitengeneze sana. Naweza nikasema tu wenye vitabu walipoandika wakasema stage hii ya kijana ni stage ambayo kwamba ina khasais, ina mumayazat, ina vitu special ambavyo kwamba vinapatikana katika stage hii, haipatikani stage nyingine.
Naam. Naam. Naam.
Na ukiziangalia zote ni mumayazat au ni vitu vizuri ambavyo kwamba ni tuvitaje baadhi yao.
Naam.
Moja, nafikiri umetaja katika aya hiyo taarifu ashab, taarifu ya youth nini, ukasema kwamba ni marhala ya nguvu.
Naam. Naam. Naam, sahihi.
Sahihi, barobaro anatamayaz na nguvu ambazo kwamba hana mwingine, si mtoto mdogo wala si mzee.
Bilquwa. Basi, naam.
Nguvu hizi tunataka tuzizungumze kwa kijana. Unazo wewe kijana nguvu hizi, lakini zitumike vipi?
Naam. Naam.
Zikitumika makosa, ndio pale tunaenda sehemu mbaya. Barobaro ana sifa ya Nishati ambayo kwamba inazalisha hubbul indifa, yani kupenda kujitolea katika mambo.
Naam. Naam.
Leo tukisema twajenga msikiti, hatutaki kutegemea wafadhili, twajenga msikiti wetu, barobaro atakwambia sisi tuko tayari bwana, tutachimba mtaro. Wengine watakwambia sisi tutaleta mawe, wanasema tutaleta miti.
Naam.
Msikiti unaweza kuujenga kwa kutumia barobaro, kinyume na mzee ambaye kwamba hawezi.
Naam.
Barobaro na hamasa ni sifa ambayo kwamba hiyo na hapa sifa ya hubbul indifa pia, ikiwa hatutoitumia vizuri kwa hawa barobaro, hii sifa walionayo itatumika vibaya, wataitumia vibaya wenyewe, kwa sababu barobaro anaweza kujitolea akajitolea katika kitu ambacho kwamba hakifai.
Naam. Naam.
Nyingine nitakoma hii, nyingine hamasa. Barobaro ana hamasa. Nikisema hamasa ni kama hii kujitolea au kujipeleka katika jambo la hatari pasi na kujua kwamba kuna hatari, kinyume cha mtu mwingine.
Naam. Sahihi.
Mzee itakuwa yeye maneno yaletwe mezani, watu wazungumze na siasa, lakini barobaro kwambia nani bwana?
Naam.
Kwa hivyo hata utaona familia ikiwa kuna barobaro watano, basi ile familia inakuwa watu wanaishiria kwa vidole, wanaogopa kwa sababu kuna nguvu zipo, hamasa zipo na chochote.
Naam.
Kwa hivyo hamasa pia ikiwa hatutoitengeneza ikawa ni ile hamasa ya kutumika vizuri, basi sisi mujtama tutazama. Ndio sababu nikasema tuizungumzie maudhui hii ili jamii waisikie kwamba kumbe kama barobaro ana sifa hizi na zingine tunaweza tukazitengeneza vipi.
Naam. Sahihi.
Kwa hivyo nataka tu na mimi nikuzungumzie, nikuzungukie, nikuulize, tukizungumzia hizi khasais na mumayazat za barobaro ambazo kwamba ni muhimu na umuhimu wa barobaro, hivi unaweza kuwafaidisha jamii kwamba umuhimu huu sio sisi tu tunauona, mpaka sheria pia umeona umuhimu huu.
Naam. Naam. Naam.
Tukisema sheria tunasema ashari Allah, ar-Rasul, Mtume na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Je, wametaja pengine umuhimu wa barobaro?
Naam, sahihi. Nafikiri kabla hatuja kwenda katika sheria, tukiangalia katika dola zetu au katika miji tunayoishi, kama mfano Kenya hivi.
Naam.
Nafikiri katika nchi yetu ya Kenya kuna vitengo vya kulinda usalama kama jeshi, polisi. Tukiangalia katika vikosi vile, huwezi ukapata mtu mzee yuko pale, ama ukimpata ni mtu ambaye ameanza kutoka barobaro mpaka anazeeka kwenye kazi yake.
Azeeka huko kwa zile khasais alizonazo ile barobaro.
Lakini naam, kwa hiyo barobaro huchukuliwa pia katika kazi ile, kwa sababu anaonekana yeye ndiye mwenye nguvu kama anavyosema.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana umuhimu mkubwa mpaka licha katika sheria za dini, bali mpaka katika nchi.
Katika jamii. Naam.
Na ukisoma Qur'an tukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuwataja barobaro, akasema innahum fityatun amanu bi rabbihim huda na ashabul kafi.
Birabbihim wazidnahum huda. Hawa ni wale ashabul kahf. Naam.
Kwa hiyo anatuonyesha kwamba barobaro pia katika upande wa dini pia wako mbele. Wao walikuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu, Allah akawazidishia uongofu zaidi kwa ile imani yao na thabati yao katika dini. Kwa hiyo dini imekwenda kuwataja na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Pia nikumbushe Sheikh Ibrahim alayhi salam, Mtume Ibrahim, nafikiri walimzungumza baada ya kwamba masanamu yalivunjwa, wanatafutwa nani?
Naam. Naam. Naam.
Wakasema sami'na fatan yadhkuruhum, tumemsikia kijana awataja masanamu wetu kwa ubaya, yuqalu lahu Ibrahim, pengine ni yeye.
Samina fata. Naam, sahihi. Unaona sasa kabisa.
Kwa hivyo alitumia nguvu yake kwa kutengeneza mujtama, kwa sababu walikuwa wanaabudu masanamu.
Sahihi.
Na
Na pia ukitazama katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya ihtimamu kubwa sana na hawa vijana, kwa sababu ni marhala ambayo ikidhibitiwa basi mujtama utanufaika na faida zitakuwa nyingi sana. Lakini watu wakikosa kuwadhibiti vijana, ndio hasara zitadhihirika na kila mmoja atachukua mwelekeo wake. Huyu akitaka kuweka rasta ataeka, kwa sababu amekosa ule mwelekeo, amekosa ile hima ya wazazi au ima ya jamii kuwatazama. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza katika kuwafanyia umuhimu, kama alivyotaja katika hadithi ya watu saba ambao watekwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ambao hakuna kivuli isipokuwa.
cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, mashaallah, Allahumma ij'alna minhum.
Amin.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema washaban nasha fi ibadatillah, na barobaro ambaye amekuwa makini, amepata malezi bora, akainukia na kukua katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia kumalizia, ndugu yangu, sheke wangu, Rasulullah alielekeza mafundisho yake mengi kwa vijana. Tukiangalia katika hadithi ya Ibn Abbas akimwambia, ya ghulam, ewe kijana, inni ualimuka kalimati, mimi nakufunza maneno.
Ya ghulam
Neno la mwanzo akamwambia ihfadhillah yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi.
yahfadhka, na yeye atakuhifadhi.
Na ili neno muhifadhi Mwenyezi Mungu kiliangalia neno moja, lakini ni kalima shamila, nimekusanya mambo mengi.
Lina maana pana, lina maana pana na
Muhifadhi Mwenyezi Mungu kwa wazazi wake, ahifadhi Mwenyezi Mungu katika nchi yake, ahifadhi Mwenyezi Mungu katika majirani zake, ahifadhi Mwenyezi Mungu katika nafsi yake.
katika nchi yake.
Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamjenga kijana awe makini, Lolote analolifanya awe litakwenda katika misingi mizuri.
Mashaallah.
Kwa hiyo ana umuhimu mkubwa sana, isipokuwa tu nikuulize Sheikh Mwakidudu, kupitia haya na mengine ambayo hatukuyataja kulingana na muda, labda wewe na saa zako wazielekeza kwa wasimamizi wa hawa vijana, unawaelekezea na saa zipi na vijana wenyewe?
Naam, haya maneno yanatoa jawabu ya kwamba kijana ni kama silaha.
Sahihi.
Kisu vile utakavyokitumia basi itategemea unakitumia kukata nyama au kukata mwenzako.
Naam.
Sasa barobaro ni kwamba atiwe katika mabano, atiwe katika brackets.
Naam.
Tunaelekeza nasaha hizi kwa wasimamizi, tunaelekeza nasaha hizi kwa barobaro wenyewe, ya kwamba nirudi tu katika masomo, tunaambiwa barobaro wa zamani walikuwa na values, hizo ni qiyam, bimaana walikuwa na maadili wa zamani, lakini hawakuwa na technology, bimaana hii science haijafika, wala hawakuwa na information, bimaana walikuwa na values lakini hawana information, hawana technology.
Naam. Naam, sahihi. Naam. Naam.
Nikizungumza hivyo ninazungumza mambo ya simu bado hakuna wakati wao, mambo ya mitandao hakuna wakati wao, lakini walikuwa na qiyam.
Sahihi. Naam.
Qiyam ni values, ni adabu ambazo kwamba ziliwachukua wakafika ile sehemu nzuri. Barobaro wa sasa hawana values, hawana qiyam, lakini wana science, technology, information. Kwa hivyo barobaro wa sasa ulimwengu anao mkononi. Hii simu yake inaweza kumfundisha kwamba wewe akuhadae kwa sababu ya simu yake.
Naam.
Kompyuta yake inaweza ikamfundisha amwibie mtu katika kompyuta. Sasa ni zile qiyam za zamani tuziongeze hivi sasa, ziwe barobaro wa sasa tumeongeza, wana qiyam, wana values, alafu wana information, alafu tukiwaacha wanaweza kuumaliza ulimwengu kwa kukosa adabu.
Naam.
Yani ninasema hivi, barobaro wa sasa ameachiliwa, ameachiwa ulimwengu, ule ulimwengu umtengeneze yeye. Mimi nikirudi nyuma katika visa vya maswahaba, wale maswahaba watoto au hawa vijana tunaozungumzia walikuwa wana adabu, wana hizi qiyam kwa sababu wanaangalia wakubwa zao, wazazi wao.
Wazazi wao.
Tukiangalia maswahaba watoto kama Ibn Umar, Abdullah ibn Umar, yeye alikuwa akilala msikitini.
Naam.
Ni kipi kilichomfanya alale msikitini? Kwa sababu bila shaka alimuona mzazi wake, ima anamwambia alala msikitini, au anaona barobaro wenzake, au anaona wale baba zao wanashughulikia msikiti, wakaona hapa ndio pawe makazi yetu. Na ukilala msikitini, bi maana utawahi kuswali swala za tahajjud, utafunga, utafanya kila kitu. Sasa ni kwamba nasaha hizi naenda kwa wasimamizi ya kwamba mbona barobaro wameachiwa ulimwengu, kwamba ulimwengu ndio uwachukue uwalee. Sisi tulipokuwa wadogo hapa karibu tu ilikuwa nyumba ya jirani, unaweza kukosea adabu kati ya adabu, na ukija nyumbani baba anapoambiwa kwamba mtoto wako amekosea kati ya adabu kule, basi atamuongeza, atamwambia amefanya vizuri, atamuongeza.
Naam, sahihi.
Hizi ni values ambazo hivi sasa haiwezekani.
Lakini sasa hii haiwezekani.
Mtoto wa jirani umpige, hapo ndio kutafunguliwa human rights, hapo ndio kutafunguliwa haki za binadamu na ukosefu wa adabu, na kwamba wewe mchawi wampigia mtoto wangu.
Naam. Naam.
Sasa unaona, kwa mafunzo hayo watoto wamekosa values. Kwa hivyo nasaha zangu ni sisi wasimamizi tuwe macho ya kwamba hawa watoto ni wetu na umma unaangaliwa watoto wanaenda vipi. Sasa hizi vurugu zote na ukosefu wote ni kwamba ni sisi pengine tunalegeza sehemu pale pa kupitia, ndio sababu kawaida. Sijui unaweza ukachangia ukaongeza.
Na mimi kuchangia tu nataka niseme kuna msemo wa Kiswahili maarufu sana wanasema, asiyefunzwa na wazazi wake hufunzwa na ulimwengu.
Funzo na ulimwengu,
Msemo huu una maana makubwa sana na ukiulinganisha sana inaishiria yale mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu, anasema kila anayezaliwa huzaliwa katika maandalizi, ameandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupokea kile ambacho mzazi atampa.
yuladu ala alfitra, yuhawid,
Amezaliwa katika fitra ya Uislamu, katika maumbile ya Kiislamu. Lakini Mtume anasema fa abawahu yuhawidani au yunasrani. Na hapa si lazima mzazi tu, mzazi anaweza yule msimamizi, na msimamizi pia mazingira yetu yanaweza kuwa kama msimamizi.
yule msimamizi kwa msimamizi nao
Ndio maana Waarabu wakasema al-insan ibnu bia, mwanadamu ni mtoto wa mazingira, environment.
ibn bia nao environment ya.
Kwa hiyo lazima sisi kama wazazi lazima tuwe makini sana kwa watoto wetu, tuwapatie kile ambacho kinastahiki wapewe, kile ambacho kinafaa wapewe, sio wapewe kitu ambacho wanahitaji watoto. Lazima kama wazazi tuwaelekeze watoto wetu katika njia ambazo zinafaa.
Kwa hivyo hadithi hii tunamalizia, mzazi ndiye ana jukumu au msimamizi ndiye ana jukumu Basi msimamizi ni shule, ni taasisi, ni mlezi wa mayatima.
Ndio. Sahihi. Kabisa.
Yuhawidani, wanaweza wakamfanya na dini nyingine, au yunasirani au yumajisani.
Sahihi kwamba au yumajisani.
Ndio wazazi wanamchukua mtoto wao wanampeleka kumfanya kile ambacho kwamba sio fitra, lakini Mwenyezi Mungu amemwandaa kupokea malezi mazuri, lakini kumharibu ni mzazi.
Sahihi.
Kwa hivyo tunawaelekea tena wasimamizi na nyinyi vijana wenzetu ya kwamba ulimwengu huu ni wetu, na hii information na technology imeletwa kwa sababu ya kutunusuru sisi na kuweza kutufikisha pale wenzetu ambao kwamba hawakufika, lakini tutakapoitumia vibaya sisi barobaro, basi Mwenyezi Mungu atatupeleka sehemu mbaya. Ni pale Mwenyezi Mungu aliposema, Mwenyezi Mungu lam yakunillahu mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha neema kabisa aliyoitoa kwa waja isipokuwa wabadilike wao wenyewe.
Sahihi.
Sisi tukiwa vizuri, Mwenyezi Mungu atatubakisha vizuri. Tukienda vibaya, basi tutajipeleka wenyewe. Mpaka hapa tunashukuru sana watazamaji wetu, tunasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.